Hata harusi pia inakuwa na wasindikizaji, washehereshaji wa shughuli. Kwa hiyo hivyo yeah.
Sawa, okay. Kwa nini mgeni rasmi Kibu Denis? Kuna watu wanatafsiri kama mmeshindwa kuipa heshima mechi.
Kwa sababu ndio mtu pekee kwa mara ya mwisho alipeleka majozi, vilio visivyoisha kwenye upande wao. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutampa ugeni rasmi, na tumempa Kibu Denis, lakini kaimu mgeni rasmi ni Moses Phiri General. Watachagua sasa twende na nani. Kwa hiyo tumempa hiyo mechi na inamstahili kupewa, na yeye mwenyewe amelikubali ama ameukubali huo wadhifa wa mgeni rasmi, na amesema ataufanyia kazi. Na katika mtu ambaye anafurahi mno kuwafunga nyuma mwiko ni Kibu Denis. Kwa hiyo hatujakosea, na kama alivyosema msemaji wetu, semaji la Super League, semaji la mashabiki wote kwa sasa hivi, sababu ndio msemaji ambaye anapaswa kusikilizwa kwa sasa hivi. Wakisema watu wanunue tiketi, wanunue tiketi wote, wa Simba Sports, wana Lunyasi pamoja na nyuma mwiko. Kwa hiyo kinachotokea hapa kumpa Kibu Denis ugeni rasmi, tumeamua na tumempa kwa sababu maalum. Sasa na sasa hivi wanahangaika namna ya kumzuia, lakini niwaambie tu Kibu Denis hamwezi kwa hela, kwa umaarufu, mpaka kwa uchawi. Yaani hakuna mtu wa kumzuia Kibu Denis siku ya tarehe 5 Jumapili pale Benjamin Mkapa asifanye yake. Yaani anaenda kutatua mshono mpya ambao aliushona mwenyewe. Kwa hiyo wapelekeni tu taarifa, wajipange. Ni chaguo lao kuleta timu au kutokuleta. Na kesho tunaistopisha mvua, tutaileta Jumapili. Sisi ndio mabingwa wa kuleta mvua. Kwa hiyo wana Simba wasiogope, hii mvua ni ya kwetu.
Baleke goli 6, Stephane Aziz Ki goli 6.
Yeah.
Labio. Tunaamini hizi mbio unazitizamaje?
Jean Baleke kunguru mweusi, miongoni mwa striker mwenye skills kubwa, mwenye energy kubwa, striker ambaye anaweza kukaa na double defenders na akawamudu. John Baleke ana magoli 6 mpaka sasa hivi. Umemzungumzia nani?
Aziz Ki
Aziz Ki kafanyaje sasa?
ana goli 6. Unaionaje hii vita ya kuingia kwenye ufungaji bora?
Mfungaji bora tena. Aziz Ki na John Baleke. Kaka. Acha kufanisha milima na vichuguu bwana. We vipi?
Wote na goli 6 6.
Usifanishe milima na vichuguu. Mlima mlima, kichuguu kichuguu. Sawa? Kwa hiyo siku hiyo pia ni miongoni mwa mtu ambaye pia atashiriki kwenye kumsindikiza mgeni rasmi. Mgeni rasmi lazima awe na watu wake. Kuna Moses Phiri General ambaye ni kaimu. Kuna wale watu ambao wanamsindikiza mgeni rasmi. Na mechi iliyopita John Baleke ndio mchezaji kwanza kule Tanga, ndio mchezaji ambaye alifunga penalty ya mwisho ambayo ilifanya sisi tutoe ubingwa kwa maana ngao ya jamii pale Tanga. Lakini kwenye ligi msimu uliopita ndio mchezaji pekee ambaye aliwakosa magoli mengi. Na kwa mujibu wa msemaji, na nukuu maneno yake kwamba ameshaongea na Baleke, kamwambia ukitaka upate heshima kwenye nchi hii basi uwafunge nyuma mwiko. Kwa hiyo naye anajua nini ambacho anakwenda kukifanya. Kwa hiyo Jumapili tusubirie lile pila Lunyasi, pila la gonga nigonge, nipe nikupe, raha tupate. Wanyalunyasi tunaenda kujaza uwanja na tunakwenda kudhihirisha kwamba sisi ni wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo kuna kasehemu tu kachache tutawaachia kwa niaba ya wao kuendelea kupeana pole, lakini robo tatu ya uwanja wa Benjamin Mkapa tunataka tuujaze wenyewe na inawezekana. Mpaka sasa hivi tiketi zinakwenda vizuri. Tuna siku ya kesho ya Jumamosi, alafu tuna siku ya tukio kwa maana ya Jumapili. So tutajaza uwanja na tutawafunga. Sasa licha ya mchezo kutakuwa mgumu, lakini sisi tunakwenda tukijua kwamba tunakwenda kushinda mchezo huu na tunahitaji tushinde. Najua wao nao watajifafanua, watajibaraguza, watajiminyaminya, watataka kufurukuta, lakini watakutana na msumari wa Kibu D, Kibu Denis, Kibu Prosper, mgeni rasmi. Uliza maswali kaka,
Sawa. Okay, wanasema Moses Phiri hana furaha ndani ya Simba.
au sio? Na ataendelea kufunga akiwa hana furaha, na Jumapili atakuwepo akiwa hana furaha, na atacheza akiwa hana furaha. Wametoka kwetu sisi mashabiki, wamerudi kwa Moses Phiri, bado hawajasema mpaka waseme.
Anasema kocha hamtaki.
Wakina nani?
Wanasema kocha Robertinho hamuelewi jenerali.
Tukisema bado hawajasema, tunazungumzia kwa lengo hiyo hali nzuri. Yaani bado hawajazungumza. Mwanzoni walisema timu yetu inacheza tunashinda, lakini hatuna furaha sisi mashabiki. Wamefurukuta, wamefurukuta, wamegonga mwamba. Wamerudi tena Moses Phiri hana furaha. Itaisha hiyo. Wamekuja tena sijui kocha amtake Moses Phiri. Sasa mbona anampa nafasi?
Unauliza?
Ukiachana na swala la mvua, tunarudi kidogo kwenye utani wa jadi. Sasa hivi naona umeongeza na nakshi, mmeongeza na biriani. Nini siri ya biriani?
Biliani tulokula leo?
Yeah, biriani tulokula leo.
Sisi watu wa Simba tuna hela. Tuna hela, si hatuli miogo. Rais wetu wa heshima hawezi kutulisha miogo, Mohamed Dewji. Rais wao ndo aliwaambiwa wala miogo. Tunapozungumzia pila biriani, pila sambusa, hii ndo maana yake. Kwa hiyo tumekula biriani leo Ijumaa, kesho tutakula vyakula ambavyo tunavihitaji vya vyepesi vyepesi. Jumapili tunakwenda kwenye shughuli maalum ya kumnyoa mtu, ya kumdhalilisha mtu, ya kumuonyesha mtu mpira mzuri unachezaje. Wakitaka pira gimi tutacheza, wakitaka pira biriani tutacheza, wakitaka pira kokoto tutacheza, wakitaka pira nakshi nakshi tutacheza. Yaani vyovyote watakavyotaka wao, yaani watakavyokuja nyama ndivyo ambavyo tutapokea.
Kwa kupokea ushauri, furaha, nderemo, tulimpokea kwa shangwe nyingi zaidi. Hapa namzungumzia midfield, si ndio eh?
Yeah.
Midfield ambaye amekuja kwa vibe na wengi sana walikuwa wanasema ni mtu ambaye atakuja kuonyesha kitu, lakini toka ameingia ni mtu ambaye sio yule ambaye tuliokuwa tumempokea na yule ambaye tulioweza kupewa ushauri na Samuel Eto'o. Nadhani unamjua, sijui umeelewa eh?
Winga yule unamzungumzia Onana.
Winga Onana. Sasa wengi huko mtaani wanasema kwamba Onana ni wanamlinganisha na Skudu Makudubela.
Wewe.
Wanasema kwamba
Onana ana goli mpaka sasa hivi. Skudu Makudubela amepiga pasi mbili, amepiga vibaskeli 50 mpaka sasa hivi. Sasa Onana ana goli. Sawa, au nikukumbusha amefunga kwenye mechi gani?
nikumbushe.
Amefunga kwenye mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamo, Simba Day. Ndio maana Baraka Mpenja akamuita Somba Somba Onana, CR7 wa Bongo. Sasa usimfananishe kichuguu na mlima. Yaani unamfananisha Skudu Makudubela ambaye akapiga pasi mbili mpaka sasa hivi ambazo hazina manufaa yoyote. Yeah.
KK umesema hii sio dabi. Tanzania dabi ni mechi gani?
Tanzania dabi. Mechi dabi, Mzizima dabi. Hizo ndo dabi zilizobakia.
Dabi ni timu gani na timu gani?
Si Simba na Azam, kuna dabi nyuma mwiko na wale walamba ukwaji. Alafu Simba Sports na wale walamba ukwaji.
Kwa Kariakoo dabi haipo.
Ndio dabi ambazo zimebaki. Yaani ya dabi ipo tu kwa sababu ilikuwepo huko zamani. Lakini tukizungumzia dabi Tanzania, tukizungumzia dabi kati ya Simba, sisi dabi yetu nishasema dabi na wakubwa wenzetu Al Ahly, dabi na Mamelodi Sundowns, dabi na Zamalek.